Zungumza habari ya malaika ambao wako katika kundi la maserafi.
Alizaliwa mwana wa Mungu katika hori la ng'ombe, hakuna aliyejua mateso angeyapitia Yesu. Hakuna aliyejua mateso angeyapitia Yesu. Alizaliwa mwana wa Mungu katika hori la ng'ombe, hakuna aliyejua mateso angeyapitia Yesu. Hakuna aliyejua mateso angeyapitia Yesu. Maumivu aliyoyapata yote kwa ajili yangu, akasema imekwisha, wokovu wangu ukapatikana. Akasema imekwisha, wokovu wangu ukapatikana. Maumivu aliyoyapata yote kwa ajili yangu, akasema imekwisha, wokovu wangu ukapatikana.
Moja kwa moja. Hiyo akaje
Akasema imekwisha, wokovu wangu ukapatikana.
hiyo sawa. Ukimaliza usikate. Stop hapa. Ibaki kidude alafu ukishamaliza watu wa mwisho unaweza na mchezo moja kwa moja. Unaingiza mikono ni moja kwa moja. Sasa ni mtu wa makuu unaweza unaingiza moja kwa moja.
Sawa.
Moja kwa moja hapo ukishamaliza tu hapo.
Okay, mimi sawa ndo nakuja. Unaongea.
Nani ukimaliza unabonyeza pale pale. Hapo.
Afu ndo unakuja una.
Ukimaliza unaikata. Bonyeza tu hapo moja moja hapo mzee akirudi unamsogelea.
Okay.
Akija bonyeza siwe una stop unaikata kwa juu kidogo picha moja unarudi tena chapu.
Mateso yake mwana wa Mungu yalikuwa ni ya aibu, ili tuokolewe tuwe huru. Tuokolewe tuwe huru. Mateso yake mwana wa Mungu yalikuwa ni ya aibu, ili mimi nawe mpendwa tuokolewe tuwe.
Wengine imekula kwao. Hebu sasa mwamshe jirani yako, mwambie ni saa ya kukutana na Bwana tena mchana wa leo. Mwambie tu hivyo. Mwambie tu ni saa ya kukutana na Bwana tena mchana wa leo. Basi na tuombe kidogo. Baba na rafiki yetu uliye mwema, kubali tena mchana wa leo tunapoenda kujifunza neno lako ututuhawa. Ninaomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Naomba tu niwapeleke kidogo katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 6, ikiwa ni tafakari yetu iliyo fupi, tukiwa tunakumbuka tuko katika mikutano yetu hii ya kambi la vijana la mafunzo katika jimbo letu la Mara, ambalo imebeba kichwa ama moto wa kambi unaosema niko moto kwa ajili ya nani? Hivi tuko pamoja? Moto wetu unasema Niko moto kwa ajili ya Kristo. Hebu tuseme wote, moto unachukuliwa kuwa na dhana ya uhai. Kwa watu wengine pia ambao kwamba wanaweza wakaenda mbali kidogo, wale ambao wanaweza wakajiita ni wanafizikia, moto hauwezi ukaufananisha na kitu kilichotulia, bali moto umefananishwa na dynamic process. Maana yake unabadilika kadri ambavyo unavyopata vichocheo, ndivyo moto unavyozidi kuwa na nguvu. Sikiliza haya maneno machache nimeyapenda. Naomba nisome kuanzia Isaya sura ile ya 6. Kuanzia Isaya sura ile ya 6 fungu lile la 3. Nianzie tu lile fungu la kwanza. Anasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Fungu lile la 3, juu yake walisimama maserafi. Hebu tuseme maserafi. Hebu mwambie kila mmoja aweze kujawa na kusema hili neno maserafi. Juu yake walisimama maserafi. Walisimama nini? Wanakambi? Maserafi, sio serafu wala siafu. Anasema kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Alikuwa na mabawa mangapi? Basi naomba nipate mfano wa mtu mmoja nitakayemtumia kijana. Akasema hivi, fungu la 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kila mmoja wa maserafi wale wakaruka wakanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa ametwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Malaika walioruka na kaa la moto walilitwaa kwenye madhabahu, mahali pa ibada, ambapo walisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Ndipo ibada na chimbuko la ibada walipobeba wakaweka kwenye kinywa cha nabii Isaya. Fungu la 7 anasema hivi, fungu la 6 anasema, kisha mmoja wa maserafi wakaruka wakanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Fungu la 7, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana asifiwe. Sifa ya malaika walioruka wakamgusa nabii Isaya ndiyo sifa tunayohitaji katika kambi hili la vijana. Baada ya kambi hili tuondoke tena tukiwa tumeguswa mioyo na maisha yetu, tukiwa tumepata nguvu mpya tena. Lile fungu la 8 ndipo Isaya anasema Bwana nitume. Anachagua fungu la kutumwa, maana amewezeshwa. Wewe ukiwezeshwa na ule uweza wa kimbingu utakuwa tayari kutumwa. Hautatoa udhuru, hautalala wakati wa ibada ya mchana, hautaacha kwenda kwenye makambi, maana Bwana anayekuwezesha amekuwezesha na amekuondoa katika hali mbaya, amekuweka katika viwango vya juu. Bwana na awabariki mchana wa leo kwa jina la Yesu, amina. Baba mwaminifu, unaendelea kuyatafakarisha maneno haya, yafanye kuwa baraka kwa kila mmoja wetu. Ninaomba kwa jina lako Yesu, amina.
Ni stop.
Naam, na ndio mwisho wa vipindi vya mchana. Tumeletewa somo zuri na mchungaji wetu. Katika viwanja hivi watu wamefurahi, na muda wa sasa hivi ni watu mtu aliyokwenda kupata chakula cha kimwili na baadaye kuja katika mkutano huu. Mungu azidi kuwa naye mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Kwa heri, tukutane baadaye.
Zungumza maserafi. Sasa sikiliza fungu linalofuata. Fungu la 3, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Hawa maserafi waliitana kila mmoja, waliitana kwa kusemaje? Halafu Bwana wa nini? Sasa sitataka kuzama ndani sana katika lugha ya Kiebrania katika kutafasiri sana, ila sikiliza haya maneno matatu. Hawa malaika maserafi wao walishughulika na swala la ibada, na ndio maana sifa ya kijana anasema ya kwamba lazima awe na uwezo wa kufanya ibada. Katika tafasiri ya moto wetu kidogo, ambapo anasema ya kwamba ili uweze kuwa moto katika Kristo lazima uwezeshwe. Sasa sikiliza fungu la 6 na fungu lile la 7 na lile fungu la 8. Sikiliza kidogo. Isaya akiwa katika hali mbaya, akiwa katika hali ya udhaifu, anasema hata midomo yake ni michafu, hawezi kabisa. Ndipo kazi ya malaika walio maserafi walioruka kwa mabawa mawili walienda wakagusa kinywa cha nabii Isaya. Sikiliza walivyogusa kinywa tunapoenda mwisho. Akasema hivi, fungu la 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kila mmoja wa maserafi wale wakaruka wakanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa ametwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Malaika walioruka na kaa la moto walilitwaa kwenye madhabahu, mahali pa ibada, ambapo walisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Ndipo ibada na chimbuko la ibada walipobeba wakaweka kwenye kinywa cha nabii Isaya. Fungu la 7 anasema hivi, fungu la 6 anasema, kisha mmoja wa maserafi wakaruka wakanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Fungu la 7, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana asifiwe. Sisi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Fungu lile la 3, juu yake walisimama maserafi. Hebu tuseme maserafi. Hebu mwambie kila mmoja aweze kujawa na kusema hili neno maserafi. Juu yake walisimama maserafi. Walisimama nini? Wanakambi? Maserafi, sio serafu wala siafu. Anasema kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Alikuwa na mabawa mangapi? Basi naomba nipate mfano wa mtu mmoja nitakayemtumia. Kijana mmoja ambaye yuko chapu anaweza akakimbia mahali hapa, ambaye anaweza akakimbia kabisa. Asante. Basi ninamtumia huyu. Huyu ni mfano wa maserafi. Hebu tuseme maserafi. Anasema maserafi Walikuwa na mabawa mangapi? Hebu hesabu vidole vyako, 6. Kwa hiyo huyu serafi alikuwa na sifa ya kuwa na mabawa mangapi? Haya, sikiliza kidogo. Anasema hivi, kwa mawili yalifunika uso wake. Kwenye mabawa mawili, mabawa 6, yale mawili yalikuwa na kazi ya kufunika nini? Haya, funika uso wako sasa. Funika na hiyo mikono. Jaribu tu kama unanao kidogo pale usoni. Basi hiyo ni sifa ya kwanza ya yale mabawa. Lakini anasema na kwa mabawa tena mawili yalifunika miguu yake. Yamefika jumla ya mabawa mangapi? Haya, bawa mawili yalifunika nini? Alafu mabawa mawili yalifunika nini? Miguu yake. Sasa sikiliza kidogo tena. Anasema hivi, na kwa mawili waliruka. Kwa mawili walifanyaje? Haya, tunaanza sasa. Mabawa yalikuwa ni mangapi? Mawili yalifunika nini? Halafu mawili yalifunika nini? Halafu mawili yalifanyaje? Yalimsaidia kufanyaje? Kwa 2 jumlisha 2 ni ngapi? 4 jumlisha 2 ni ngapi? Kwa hiyo sasa tunazungumza habari ya malaika ambao wako katika kundi la maserafi. Leo sitazungumza makerubi, tunazungumza maserafi. Sasa sikiliza fungu linalofuata. Fungu la 3.
Baba, ninakuomba walioko shuleni wasaidie kujua kwamba wapo shuleni kama mabalozi, waifanye kazi yako na wewe ukawabariki katika masomo yao. Lakini pia wengine wanapitia changamoto za mahusiano, tunawaombea. Wapo wengine ni vijana wa kiume hawawezi hata kutongoza, Yesu wasaidie. Wapo mabinti ambao wamekaa miaka mingi hata waolewi, tenda muujiza Yesu. Watakapotoka katika mkutano huu Yesu, wang'ang'aniwe kama mpira wa kona.